Asamba, mwana wa Ikolomani, Kakamega County, nikiwa Secretary General wa Two Term Network of Kenya, vijana tujue gava. Ukitaka kujoin hii vijana tujue gava, unaweza niona, tunaweza sikizana, turegister, tusongeshe serikali yetu ya Kenya pamoja. Mr. Speaker, member ametoka hapa, huwa tunatofautiana yeye kwa mambo mengi, lakini kwa leo tu ameongea kama bibi mwenye ameoleka. Na tena nimegundua si one term kwa kitanda. Kwa kitanda bado hata huyu madam ni two term. Mr. Speaker, mimi mambo ya Rigathi Gachagua nilikataa kitambo. Kumbuka Rigathi Gachagua alikuwa running mate wa William Ruto na mimi nilikuwa supporter William Ruto number one hapa. Tulikuwa na kibarua kigumu kutetea Gachagua bwana. Tulikuwa tunakuja hapa tunajaribu. Alafu kuna wakati akasema mambo ya shares kwa serikali. Nilikuja hapo nikajaribu kutetea bwana, ikashindikana. Wakati Rigathi Gachagua alitoka kwa serikali ya Ruto tulipumua. Nikasema waache na watu wengine watetee. Wametetea, wameanza kuchoka. Nimeona sasa saa hii wanamkashifu. Mimi niliuliza Murkomen, nikauliza Murkomen, Murkomen, kwani hamuoni hii mambo Gachagua anafanya? Wakanijibu wakasema tulia. Na mimi nasema Wakenya tulieni. Alisema ya kwamba mnajua Miguna Miguna, si alikuwa Mkenya? Serikali iliprocess passport yake ikasema huyu mtu si Mkenya, pelekeni huku. Wakatoa hapa Miguna Miguna kwa lazima. Rigathi Gachagua just a matter of time. Rigathi Gachagua hatashikwa. Rigathi Gachagua wana process identity yake, si Mkenya. So anapoongea usikuwe na wasiwasi. Wewe usikuwe na wasiwasi ati oh Rigathi oh ati oh rais shika Rigathi Gachagua, oh endo mshike. Hapana. Rigathi Gachagua ile siku anachukuliwa tu pap. Alafu watu wanasema ati oh amepelekwa Kamukunji police station, amepelekwa sijui wapi Central Police Station. Wakifuata watampata airport. Kufika airport hawataingia. Huyo mtu wataweka kwa ndege, atapelekwa kule Kamerun huko. Wenzake wako huko. Huyo mtu sio Mkenya. Hawezi kuja kugonganisha Wakenya, unagonganisha huyu, unagonganisha huyu, unagonganisha huyu, unagonganisha huyu. So Rigathi Gachagua hatashikwa. They will deport that person. Ako na dual citizenship na serikali inajua. Yeye akifikiria serikali tu ni ya mchezo, apigie Miguna Miguna simu amuulize, atamweleza venye alifika huko. Ako wapi? Canada. Huyo ataenda hapo Kameruni tu hapo. Kurudi hapa Kenya, red alert. Akitaka kurudi, red alert. Rigathi Gachagua uko na mwaka mmoja Kenya hii peke yake. Only one year. So unaweza ongea anything you can speak. Unaweza enda mahali popote Kenya hii, lakini wakati itafika utaenda. Utaenda, utatoka Kenya hii. Sisi wa Kenya tukae hivyo. Rigathi Gachagua amepiganisha Wakikuyu na kabila zingine. Sasa akasema ya kwamba UDA na ODM hiyo ndoa yao itaisha tu. Wakati wameenda kukaa chini wanapanga mambo ya broad based, akaenda kutengeneza statement ati akuje kuambia Wakenya sasa mambo oh, sijui Raila alifanywa namna hii, Raila alifanywa namna hii. My friend, kwa Wakenya wote Rigathi Gachagua ndiye hajawahi fika kwa kaburi ya Raila Odinga. Inamaanisha kwamba huyu mtu ndiye aliua Raila, na tuko na clip ambayo Rigathi Gachagua anaongelea mambo ya kumaliza Raila Odinga. Iziko. So saa hii anakuja kwa media kusema oh, sijui mbona hakufanyiwa postmortem, sijui oh mbona. My friends, Rigathi Gachagua, Wakenya si wajinga. Unajua hao watu wa Central wanataka kubeba Wakenya ujinga. Hao watu wakati mtu anasemanga hapa ati wakati wa kusema ati watu gani wako na ukimwi wengi, wanasema ati Wajaluo.
Wewe wacha kutoa example ya Wajaluo hapo.
Wakati wanasema haya tuna compensate watu wenye wako na ukimwi sana, Jaluo Wakikuyu wanasema ni sisi ndio wengi, walipwe. Haya, wakifika mahali wanasema watu gani wanaandamananga, watu gani wa maandamano ni Wajaluo. Wakati wameanza kulipa watu ambao waliumia kwa maandamano, sasa kila siku, kila weekend maandamano Mount Kenya, kidogo kidogo maandamano Nyeri, kidogo, kwa sababu wanasikia wanalipwa. Saa hii wanaulizanga watu masoja wengi wanatoka wapi? Wanasema Waluhya. Masoja wengi ni watu gani? Waluhya.
Ruto akaita masoja State House. Bwana, Wakikuyu wameanza kurecruit masoja. Wameanza kurecruit masoja hata hapa sasa, wameanza ati recruitment ya, kwa sababu wamesikia wanaenda wapi? State House. So hao watu wanataka hii Kenya kila kitu ikuwe na benefit hao, lakini na sisi tumewashika mateka.
One minute.
Hii mambo ya kutuambia ya kwamba ati Wajaluo na Waluhya sasa ati unataka ku incite Wajaluo na Waluhya. Wana wale we Mluhya ambaye unafuata incitement za Gachagua, we una akili. Na ukipata Mluhya mwenye ana support Gachagua, huyo ni Mluhya hajasoma, lakini Mluhya amesoma na ako na history ya Kenya. Unaweza jua vizuri sana Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anataka ku ride on your shoulders without benefiting you. Sisi wenye tuko hapa hivi, hizi sura ziko hapa nyuma hizi, hawa ni Waluhya na Wajaluo. Kama kuna mtu mwingine labda ni mmoja mmoja tu, lakini 90% hawa watu wako hapa nyuma ni Waluhya na Wajaluo. Sasa Rigathi Gachagua anataka agonganisha hawa watu wakose kaa pamoja. Wewe ni wapi umepata Waluhya na Wakikuyu wamekaa mahali pamoja wanapiga story?
Na si ndio hii mmoja.
Wewe umepata wapi Wajaluo na Wakikuyu wamekaa mahali pamoja wanapiga story? Sisi tunashirikiananga na hawa watu, na ushirikiano ya Waluhya na Wajaluo si ya kisiasa peke yake, hata ya kisosiolojia tuko pamoja nao. We are together beyond politics. So Rigathi Gachagua, wewe kaa na watu wako, lakini sisi Waluhya na Wajaluo tuwaachie, tutajipanga. Sifuna, utoke huko koje pale upangwe, ama ukienda huko uende uoleke huko. Bafu.